Baadhi ya marapa huwa unawamention kwa upande wako.
Yeah.
Country Boy, Young Lunya.
Young Lunya. Yeah.
Kwa upande wako kwenye career yako una nafasi gani?
Inspiration.
Okay.
Yeah, inspiration mimi naweza kusema ni watu ambao nawaangalia, najifunza vitu kutoka kwao.
Lifestyle.
Yeah, kitu kama hicho, inspiration.
Okay.
Yeah.
EP yako ina muda mchache mpaka sasa hivi.
Yeah.
Uliwishi star gani awepo kwenye hiyo EP afu sasa hivi bana hayupo?
Kiukweli EP yangu nilivyoifanya ndivyo ilikuwa plani yangu kuifanya. Na nadhani kama ningekuwa nataka mtu mwingine nimpate. Nadhani kila mtu unafanya kitu kutokana na kipato chako, si ndivyo?
Yeah.
Kwa sababu mimi mziki wangu na nini nauendesha mimi mwenyewe, niko tu na baadhi ya familia, wanangu ambao wananisupport, brothers na nini.
Okay.
Yeah, so nadhani vile venye nimeitoa ndivyo ilikuwa mpango wangu. Mpango wangu ulikuwa ni kupata tu saundi tofauti tofauti.
Yeah.
Yeah.
Kwa upande wako nafasi ya game ya hip hop kwa Bongo huwa haipati nafasi sana.
Yeah.
Vitu gani ambavyo kichwani kwako una visingi sasa hivi kwamba hivi mimi ipo siku nikikua hivi vitu bana mimi nitakuja kuvitoa kwenye game ya hip hop?
Mimi hapa Mungu Bwana amenipa talent, naweza kuswitch nika ile hata kama ikiwa ni rap lakini inakuwa ni soft kidogo, mtu yote anaweza kasikiliza. Na kama umesikiliza EP yangu Lonely in the Silence, ina nyimbo 6 ambazo ni tofauti tofauti, yani kuna hip hop, kuna trap, kuna kama R&B, afro na nini, yeah, kitu kama hicho.
Afro, yeah.
Kwa hiyo ukisikiliza vizuri unapata point. Kwa hiyo nilijua kwamba kuna changamoto kama hizo, ndio maana najitahidi kuswitch huku huku huku, yeah.
Kwa upande wako kuna story ambazo zilisema kwamba Balone anazungumza kabisa kwenye vyombo vya habari kwamba baadhi ya wasanii wamepewa nafasi ambayo sio zao.
Yeah.
Hii hapo ulimtarget nani? Mvue sasa hivi mzee.
Yoyote yule ambaye anahisi labda haitendei kazi vizuri. Ninaposema nafasi sisemi, sijui nisemeje, sisemi lile jina la kwake au nini. Ninaposema nafasi yani kwamba watu, yani Mbeya imeshawaamini afu hawatuaminishi tena yani.
Okay.
Ndio point yangu. Yani sikusema eti nafasi labda kuna sehemu hapo wanapiga hela afu hawastahili kupata hela.
Yeah.
Hapana, namaanisha yani kwamba watu wameshaamini. Maana ya kuaminiwa yani maana yake sasa wameniamini mimi, inabidi nionyeshe kazi, si ndivyo?
Yeah.
Ndicho, hiyo ndio ilikuwa point yangu.
Ndio point yako kubwa.
Yani point yangu haikuwa kusema eti sijui kuna nini na nini na. Point yangu ilikuwa yani kwamba wana nafasi ambao wanaweza wakafanya vitu vikubwa, lakini hivyo vitu vikubwa hawavifanyi.
Okay.
Sijui wamechoka kufikiria au nini, lakini kwa upande wangu mimi hapa sio, yani nafasi walizonazo na vitu wanavyofanya ni tofauti.
Upande wako unamaanisha hivyo. Okay.
Yeah.
Idea ya kuchana kilugha ulipata kwa sababu wewe ni mbobezi wa lugha ama kuna namna yote tu ulikaa mshikaji kakupa idea hiyo?
Yeah. Na passion hiyo, na nikifanyaga hivyo mara nyingi yani watu wanapenda kwamba yo hiki ni kilugha, lakini ulivyo yani unavyokitamka na nini, yani Kinyamwezi sana. Kwamba hata kwenye EP kuna nyimbo inaitwa Etata. Ni hiyo Etata yenyewe ni Kilugha pia, chorus ya Kilugha.
Kilugha pia. Okay.
Na pia ninavyoanza pale verse yangu inaanza Kilugha.
Yeah.
Na kuna nyimbo yangu nyingine ambayo ilipendwa pia inaitwa Mama Baby. Pia mle niliweka unyamwezi fulani, unajua, yeah.
Wa kilugha Unyakyusa
Watu waga, yani nikifanyaga hivyo ndo najipata mimi yani.
Okay.
Yeah, so nikifanya hivi, nikiandika Kiswahili kidogo, Kiingereza kidogo, Kilugha kidogo, ndo nampata dope.
Ndio unajiona mwenyewe kabisa.